Eneo jingine ni eneo la GGM na maeneo ya Magema, Mizingamo, Katoma, Compound, etc. Lile eneo tulikutana, Mheshimiwa Rais alikutana na CEO wa Anglo Ashanti Ikulu. Moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais alimwambia kwamba watu wangu wa Geita wana changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi. Ninaomba hili jambo mlimalize. Haraka haraka afisa mahusiano akasema, bwana Mheshimiwa Rais, tumeandaa land audit, uchambuzi wa ardhi yetu yote, tuone ipi tunahitaji, ipi hatuhitaji, ipi tulipe fidia, ipi hatulipi fidia, ili tuwarudishie wananchi. Na tukapeana muda. Wakatafuta mtaalamu mshauri. Yule mtaalamu mshauri, na nadhani nazungumza bahati nzuri GGM wapo, sijui ameshaondoka. Hili ndio kosa ambalo mimi sipendi. Tunazungumza vitu serious hapa. Aliomba ruhusa mtu mmoja tu. Sasa wanaondokaje wakati wanajua kuna mambo yanaweza? Hivi mkutano mkubwa huu watu wanaweza kaongea bila kutaja GGM, msitashangaa. Nani Magesa? Wapigie waje. Ah, sio wewe Magesa, yule msaidizi wa mkuu. Wapigie waje. Tunataka tuzungumze vitu serious hapa kidogo. Kama wameenda mbali warudi huko waliko. Tukakubaliana kwamba watupe taarifa. Wakafanya ile kazi, wakatafuta mtaalamu mshauri, wakamlipa na hela nyingi sana, milioni mia ngapi? Milioni 400 kufanya kazi ya ushauri. Ripoti ilivyokuja wakaniletea Dodoma. Nilivyoisoma tu ile dibaji, utangulizi, nikaona hakuna inachojibu. Tukaambia hii ripoti nendeni mkaiboreshe. Wakaenda wakaiboresha. Tukakutana hapa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakasoma ile ripoti kuanzia ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho, ilikuwa haijibu mahitaji tuliyokuwa tunataka. Kamati ya usalama nadhani walikuwepo. Tukawaambia haiwezekani, kwa sababu ripoti yao, moja ya mambo wanayozungumza, wanasema Geita inajengwa bila kufata mpango kabambe wa ujenzi. Ujenzi wa nyumba za Geita unajengwa bila kufata taratibu za kitaalamu. Yaani badala ya kutuambia matumizi ya ardhi, wakaja kutu audit sisi namna tunavyojenga nyumba. Tukaambia hii haiwezekani, haikubaliki mbinguni wala duniani. Tunataka majibu juu ya issue ya masuala ya ardhi. Tukawarudishia. Sasa bahati njema tuna mkuu wa mkoa bingwa. Tukaambia nendeni mkatengeneze terms of reference mpya. Sasa kwa sababu hii kazi imewashinda, tuifanye kwa usimamizi wa serikali. Na hii ina historia, inafanana hivi hivi. Wale mliopo hapa, bahati mbaya Mheshimiwa Kalemani ameondoka akiwa Wizara ya Nishati na Madini. Kesi ya mipasuko ya nyumba, kesi hiyo ilianza mwaka 2012, miaka mingi iliyopita. Mwaka 2009. GGM wakija wanaimasaji tu, hawatafuti solution. Baadaye wakatafuta mtaalamu mshauri hivi hivi. Alivyokuja akaja akasema katika nyumba 800 zote hakuna nyumba inayostahili kulipwa hata moja. Kalemani, na hii heshima mimi nawaambia anastahili kupewa Kalemani wala sio mtu mwingine. Akiwa naibu waziri. Akasema hapana, GGM, GST na nyie nendeni. GST wakaja nao wakatoa taarifa yao, wakawapelekea GGM. GGM wakaikataa taarifa ya GST. Bahati njema na mimi nikaingia nikaambia sasa mkae, tuna taarifa mbili, ya kwenu na ya GST, tuchague tunakubaliana wapi, tunatofautiana wapi. Ni desk work, wakafanya wakamaliza. Tukakubaliana sasa tupitie upya zile nyumba, wakakataa. Walivyokataa mimi nikawanyima kibali cha kuchimba underground, ndio wakaamua kwenda kufanya check. Walivyokwenda nyumba zikatoka kwenye 800 zikafika 4200. Wakafanya malipo kwa hasara na kwa manunguniko makubwa. Sasa na zoezi hili hili wanajificha nyuma ya mlango wa mshauri, alafu kimsingi wanapinga. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akaamua yeye, kamati ya usalama na Terry yule MD, mtu mzuri sana, wakazungukia eneo lote. Hata GGM wenyewe walikuwa hawajui hata mipaka ya eneo lao. GGM walikuwa hawajui hata ile lami unayoiona kule iko kwenye leseni yao, hawajui ya ile ya kwenda Katoro, hata hawajui. Kwa hiyo wakarudi, tukafanya kikao, tukakubaliana ripoti waliotuletea haina uhusiano kabisa na mahitaji ya watu wa Geita. Kwa hiyo tutengeneze hadidu za rejea mpya, kazi hii tuifanye, tuweke watu ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wao wote tufanye, ili tujue kuna maeneo gani wanayahitaji, maeneo gani yalipo fidia, Ili maisha yaendelee. Kwa hiyo hili zoezi limekuwa gumu kwa sababu tusingekuja tarehe 9 ambayo ilikuwa juzi jana na taarifa ambayo wala haijibu chochote, wananchi wangetushangaa. Kwa hiyo tumekubaliana tupeane miezi ilikuwa mingapi? Miwili, kuanzia tarehe 9 ambayo ni jana, ili tuweze kupata taarifa ambayo ni halisi. Na naomba tuvumilie, kwa sababu tukikurupuka na hili jambo tutaacha manunguniko mengi ya wananchi na mwisho wa siku hatutakuwa tumepata majibu.
Swala la fidia, ni shukuru serikali ya mkoa, Mheshimiwa Waziri kwa hatua mnazozichukua, lakini na mimi niwatie nguvu kwa kuwakumbusha yafuatayo. Nina ushahidi wa kutosha. Migogoro ya GGM juu ya fidia, migogoro ya ardhi imeanza mimi nikiwa mwenezi hapa miaka ya 2000, hasa migogoro hiyo mpaka aje nani aimalize. Mikakati ni hiyo hiyo, wanakuja watu wa survey, wanakuja wafanye nini, yaani maelezo ni hayo hayo. Nimetoka uenezi, nimekuwa katibu msaidizi, nimetoka katibu msaidizi, katibu wa wilaya, nimestaafu, nimerudi, leo ni mwenyekiti. Wimbo ni ule ule. Na chai ya kwanza niliyopewa ya kupongezwa na wananchi wa Geita, nilipotangazwa tu nimeshinda, simu ya kwanza, tuna matumaini na CCM, mgogoro wetu na GGM utaisha. Sasa mimi mwaka kesho naanza shughuli za kutafuta nafasi mbalimbali. GGM isiwe kikwazo mimi kutochagulika. Hawa wapinzani wananiangalia. Limalizwe haraka, hao watu tushindane kwa hoja za msingi, tusishindane kwa hoja ambazo watanipiga goli ambalo ni la kujisababishia mimi mwenyewe. Kwa hili siko tayari, sitakubali. Swala la fidia, nirudie, nishukuru serikali, mnakwenda vizuri, lakini nimewakumbusha hapo kwamba kumbe enzi hata mwenyekiti alikuwa mwenezi wa wilaya hii, hili swala lilikuwepo. Kulikuwa na afisa mahusiano anaitwa Magambo, Sambode Magambo, sijui Bigambo, sawa, tulisumbuana naye sana. Mkiongea naye hapa mweusi mwenzenu, akienda kwa wazungu anapeleka another speech, sio kile mlichozungumza. Tulipata tabu sana. Watu wana mgogoro wa ardhi na GGM wakiwa vijana, leo ni wazee. Hivi mnataka walipwe, waje makaburi ndio yalipwe, kwamba alikuwa anadai huyu sasa? Jamani, hapana. Mimi hili nitakuwa msumbufu kweli kabisa, niwe wazi, nisifiche nafsi yangu. Nitakuwa msumbufu ili liishe, tuanze mambo mengine. Lakini kwenye ubaya na uzuri upo. Mimi nimekuwa mwenyekiti hapa, mahusiano kati ya GGM na serikali ukiondoa dosari hizo ni mazuri. Kwa pia kuna uzuri wake. Niwaambie hata afisa mahusiano siku moja tumekutana mahali kwamba kumbe mko vizuri, lakini hii dosari tu ikiondoka vizuri sana.